Ni ile bado inatumika, ile inaitwa valid, isikuwe expired.
Naam.
Na pia tukasema ya kwamba hiyo details yako sasa inabaki katika ile kijitabu ambaye ya sajili ya wapiga kura.
Mm.
Na umeuliza swali ambaye ni ya muhimu ya kwamba ni kwa nini saa hizi ndio inagunduliwa ya kwamba kumekuweko na wapigaji kura ambaye wasio halali katika ile sajili ya wapiga kura.
Mm. Mm.
Mimi si maajabu, huenda yale matatizo ambaye ama kuna ukarabati ambaye ilikuwa inatumika katika ile uchaguzi uliopita, saa hizi wakati marekebisho inafanyika ndio inagunduliwa.
Mm.
Na ujue ya kwamba Zubeida, mwaka wa 2013 ile matokeo ya uchaguzi ya urais, ukumbuke ya kwamba watu hawakuridhika na walienda mpaka kwenye mahakama kuu, na vile walifika huko mahakama akasikiza vile, na kuna ile mapendekezo ya mahakama na tukakubali.
Mm.
Mwaka 2017 yale matokeo pia ya uchaguzi ilienda mpaka kule mahakama ya juu, na kulikuwa na dosari mingi ambayo ilisemekana ya kwamba ilikuwa na baadhi ya hizi dosari ilikuwa katika ile sajili ya wapigaji kura na wapigaji kura pia kujitokeza kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Kupiga kura. Mimi ninaangalia ya kwamba saa hizi ndio yale yamekuwa yakijificha ndio yanajitokeza, na tutakuwa tunajua kupitia ile audit ya KPMG ya kwamba inaweza kuwa ni ile tume, inaweza kuwa ni wapigaji wenyewe, wapigaji kura wenyewe ambaye pengine wametumia ile passport wakatumia ile ID, ama inaweza kuwa ni wanasiasa walisafirisha wapigaji kura kutoka mahali fulani kwenda kujiandikisha mahali fulani, na pengine saa hizi hiyo mahitaji ya wapigaji kura ambayo walikuwa wanasafirisha kutoka sehemu fulani kwenda nyingine.
Mhm. Mm.